Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Vita ya ndani ya uwanja katika kupata pointi tatu kwa kila mchezaji, huku nyota anayebeba timu yake ni yule anayecheka na nyavu zaidi kwa kutimiza majukumu yake ndani ya timu hiyo. Kwenye kila msimu wa ligi huwa kunakuwa na mfumania nyavu bora ambaye yeye hupewa tuzo ya heshima kwa kile alichokifanya hata kama timu yake itashindwa kutoa ubingwa. Kwa muda wa misimu 10 mfululizo, rekodi za watupiaji nyavu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ilikuwa inaishia kwenye idadi ya mabao 20, na yule aliyejitutumua sana aliishia mabao 21, na hii ilikuwa kuanzia mfungaji bora wa mwaka 2004. Ni mfungaji mmoja tu aliyetupia jumla ya mabao 23. Huyu si mwingine ni Terminator, Superman himself. Hapa namzungumzia Meddie Kagere. Hizi hapa rekodi alizozipoteza kwa kuwafumania nyavu ndani ya walioibuka na ligi hiyo wababe katika ligi ya ufungaji bora hapa nchini Tanzania. Tukianza 2008 2009, Boniface Ambani wa Yanga, nyota huyu alikuwa mkali wa kucheka na nyavu akiwa kwenye ubora wa licha ya umri wake, aliweza kumaliza msimu akiwa na jumla ya mabao 18 katika msimu huo. 2009 2010, Musa Mgosi, mshambuliaji wa Simba, kwa sasa na yeye amepewa majukumu ya kuwa kocha wa timu ya vijana ndani ya Simba pamoja na ile Simba Queens. Yeye alitupia mabao 18 na kuibuka mfungaji bora. 2010 2011, Mrisho Khalfan Ngassa ambaye paka sasa anaitumikia Dar es Salaam Young Africans akiwa ndani ya Azam FC alitupia jumla ya mabao 18, kwa sasa anakipiga Yanga. 2011 12, John Bocco, mshambuliaji mzawa aliyetupia zaidi ya mabao 100 kwenye ligi kuu akiwa na Azam FC alitupia jumla ya mabao 19 na kuibuka mfungaji bora katika msimu huo. Hakuwa na hat-trick ya mabao mengi, lakini aliofunga kwenye mchezo mmoja yalikuwa mawili kwenye mchezo mawili dhidi ya Yanga na Coastal Union. 2012 13, Kipre Tchetche, nyota huyu alikuwa ni wa miraba minne, nguvu nyingi, akili kumkichwa, aliwapa tabu sana mabeki. Akiwa na Azam FC alitupia jumla mabao 17 na kuweza kuibuka mfungaji bora. 2013 2014, Amissi Tambwe, raia wa Burundi akiwa na Simba Sports Club alitupia jumla ya mabao 19 na alitoa kiatu cha ufungaji bora akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Hapa nizungumzia Simba Sports Club. 2014 15, Simon Msuva, nyota huyu anayekipiga Difaa El Jadida ya Morocco, hakuwa na ugomvi na nyavu, ila alikuwa anazipa shida kwa sana, na akiwa Yanga alitupia jumla ya mabao 17 na kuweza kuibuka mfungaji bora wa msimu 2014 15. 15 16, Amissi Tambwe alirejea kwenye ubora wake safari hii akiwa na jezi ya Yanga, alitupia jumla mabao 21 na ndiye aliyejitutumua kupita ile rekodi ya mabao ya chini ya 20 kwa sasa. Ametimka mazima Bongo, yuko Uarabuni akisakata soka la kulipwa huko. 2016 17, Simon Msuva kwa mara nyingine tena alizidi kuwasha moto na aliibuka mfungaji bora wa Yanga akiwa na jumla ya mabao 14 sawa na Abdurrahman Musa aliyekuwa akikipiga Ruvu Shooting. 2017 18, Emmanuel Okwi, nyota wa raia wa Uganda huyu akiwa na Simba 2017 18 aliibuka mfungaji bora baada ya kutupia jumla ya mabao 20 katika kamba. Alikwama kufikia mabao 21 baada ya Juma Kaseja kuipangua penalti yake pale uwanja wa Taifa. Rekodi zote hizo sasa zilizowezwa kuwekwa kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2018 zilimeweza kuvunjwa na Terminator Meddie Kagere ambaye msimu wa mwaka 2018 19 akiwa na Simba Sports Club alitupia jumla ya mabao 23, rekodi ambayo ilikuwa haijawekwa na wafungaji wengi ndani ya Bongo kuanzia miaka ya 2000. Huyu ndo mtu tunayemzungumzia. Miaka kadhaa amekuja kuiongeza thamani ya ligi soka hapa nchini Tanzania, lakini pia ile thamani ya wachezaji wanaotoka nje kuja kuichezea ligi kuu soka Tanzania bara na pia klabu wanayoichezea Simba Sports Club. Tumezoea washambuliaji wengi wakitoka katika nchi za nje wanapokuja hapa nchini Tanzania wamekuwa ni washambuliaji wa kawaida tu, na wengine tumekuwa tukiwafananisha na washambuliaji ambao ni wazao hapa, lakini hii inaonyesha kwamba thamani aliyokuwa nayo Meddie Kagere sio ya kawaida na anapaswa kupewa heshima kubwa, kwani amefanya kitu ambacho takriban miaka 10 ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara hakijafanyika, na tumeona msimu huu ameanza na moto mpaka sasa akiwa amesharekodi jumla ya mabao 6. Kwa hiyo tunazungumza mtu ambaye anaweza akavunja rekodi ya mabao 23. Kama utakumbuka msimu uliopita Simba ilikuwa imetingwa sana na michuano ya kimataifa, kwa hiyo sofa walikuwa wanagawana nguvu kwenye michuano ya kimataifa, na Kagere kuna mechi kama Kadhaa ambazo yeye hakuweza kucheza. Kama utakumbuka mechi za KMC zile pale Dar es Salaam hakuweza kucheza, na mechi nyingine nyingi ambazo mwalimu Patrick Aussems alikuwa akiona bora ampumzishe kwa ajili ya mechi za kimataifa. Asa Simba msimu huu imeshatoka mapema kwenye mechi za kimataifa, kwa hiyo nguvu zote wanawekeza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tumemshuhudia Kagere mpaka sasa akiwa ameshafunga idadi hiyo ya mabao ambayo nimekutajia, zaidi ya mabao 6 katika michezo ya awali. Kwa hiyo tunazungumza mtu ambaye anaweza akavunja rekodi ya mabao 23 aliyoiweka msimu uliopita. Huyu ndo mtu ambaye ligi kuu soka Tanzania bara inatakiwa ijivunie, Simba Sports Club inatakiwa ijivunie kuwepo na mtu kama huyu kwenye kikosi ambaye amekuja kuongeza thamani ya ubora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Leo sio ligi nyingi hapa Afrika zina wafungaji ambao wanaweza kufikisha jumla ya mabao 20, lakini ligi kuu soka Tanzania bara inaye mtu huyu anayefahamika kwa jina la Terminator Meddie Kagere. Amekuja kuongeza thamani kubwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara tumeona mabeki wakiwa na kazi kubwa ya kuweza kumkaba huyu bwana kwa sababu ya ubora wake wa kufumania nyavu. Tumeona pia wakiondokewa na partner wazi wake kama Emmanuel Okwi ambaye ameondoka ndani ya Simba, John Raphael Bocco ambaye mpaka sasa ana injury hajarudi, lakini Kagere consistency yake ya kuweza kutupia imebaki kuwa pale pale. Hii ndiyo thamani ya kuweza kuwa na mtu kama Meddie Kagere ambaye amekuwa consistency muda wote tangu atue ndani ya kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Na hili ni funzo kwa vilabu vingine ambavyo vinasajili wachezaji kutoka nje, lazima waweke notification ama waweke ile seriousness kwenye kuleta wachezaji kama Meddie Kagere ambao watakuja kuongeza thamani ya ligi, lakini pia wataitumikia timu zao vizuri na kuweza kuhakikisha wanafunga mabao mengi na kuvunja rekodi nyingi katika klabu ambazo wanaweza kuzitumikia, au sio? Huyu ndo Terminator Meddie Kagere. Nimeona nikusogezee rekodi hii ambayo amevunja takriban miaka 10 ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sijui wewe una comment gani kuhusiana na Terminator, lakini mimi kufika hapo na kuwa sina la ziada. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.